Ndugu mpenzi, rafiki, kaka na dada, tunakukaribisha tena kwa programu yetu ya leo. Ni leo ya busiku ya leo ya le 8 tukielekea le 9 juillet. Alors programu yetu itafanyika mulugha ya Kiswahili na mwenye atabaprésenter nayo ni mie hapa wenu Odon Bulamba. Na Kiswahili ile nitaongelea, comme je le dis toujours, ni Kiswahili ya kwetu ku Kongo. Kiswahili ya Kongo haitakuwa Kiswahili ya fasi ingine. Kwa leo tuko na point moja tu tutatraiter, na ni point ambayo ilianguka ibusiku magharibi ya leo. Kabila anasema hawezi kukutanana na bakubwa ya Nations Unies, c'est-à-dire secrétaire général ya Nations Unies na vile vile président wa Union Africaine be balipashwa kutanana naye siku ya pili ya hii semaine. Du anajourne les rencontres yabo sine die, maanake ni kusema anai reporter bila kubambia siku ama saa atakutanaka nabo. Ni jambo la huruma sana, ni maneno ya haya, maneno ya kufezeresha, kuangalia gisi mambo konenda ku Kongo leo, batu banakia kumushauria, batu banakia kusaidia Kongo, iko nakatala msaada. Il est vrai que juzi juzi hapa Niki alipashwa kuonana na Kabila, ule secrétaire ambassadrice wa États-Unis ku Nations Unies. Président Lourenço wa Angola alipashwa kutanana na Kabila, mais alibakatala bote, alikatala kubaona paske hana wakati. Basi nafika sasa ya kwamba aba bababa bawili hapa nyuma hapa, huyu mwenye hapa ni Antonio Guterres, yeye ndio secrétaire général wa Nations Unies. Ngambo ingine hapa ni Moussa Faki. Moussa Faki yeye ndio président wa Union Africaine. Aba batu bawili tubangalie kwanza. Tunaanza na Antonio Guterres. Ukiangalia miaka ya ubwana, angalia tu sura gisi iko, miaka yake hawezi comparer na miaka ya Kabila. Anaonekana mzee, anaonekana mkubwa, anaonekana mtu mwenyeko tayari amempita miaka. Tunaangalia ngambo nyingine hapa Moussa pia Faki, ukiangalia tu kwa sura na vile iko, unaona ni mkubwa kumshinda Kabila. Aba batu bawili bote balisoma, bana ujuzi, biko na connaissance, ni kusema biko na formation yenye na shinda ya Kabila. Aba batu bawili bote biko na expérience politique, expérience ya kazi na réconciliation na compréhension kushinda Kabila. Kama utanipermettre nikipointer hapa kwenye Moussa iko, Moussa leo kwa maana ndio président wa Union Africaine, ndaweza kumuconsidérer sa vile président wa continent africain. De l'autre côté, Guterres, secrétaire général wa Nations Unies, taweza kumkamata sawa vile président wa dunia mzima. Alors, aba ba autorité bawili banaacha bureau zabo, banaacha manyumba yabo, banaacha kazi zabo, banakia kutafuta huyo kiana Kabila. Angalia niveau yabo, naone niveau ambayo banajaribu kujishusha kwa hiyo juu ya kukuya kuongea na Kabila, kuangalia gisi Kongo inaweza kusaidiwa. Ya kushangaza ni kwamba aba batu bawili balilomba mara ya kwanza bakutanane na Kabila. Kabila alipatiaka rendez-vous mwezi wa ine, avril. Kisha avril akaireporter, akasema hata kwa mesure ya kubaona, baitie bakutanane mu mois de juin. Mu mois de juin, wakati aliona siku zinakaribia, akairepousser ku mois de juillet. Na ku mois de juillet leo tunafika, anadéclarer kwamba voilà, anaiajourner sine die, manake anareporter hiyo mkutano bila kusema siku gani tena anaweza baona ama wakati gani. Sasa aba batu bakubwa, rencontre yenye balikuwa na kuu yako ilipasha kuanza lundi, ni kusema kesho, na ile rencontre ilipasha anza lundi mpaka mercredi, na mardi njo aba batu bawili bakubwa balipasha kufika kwa hiyo rencontre na kuonana na Kabila, njo ilikuwa siku ya rendez-vous yao. Lakini sababu rencontre ilipasha anza lundi, biko vile vile na équipe zabo, biko na batu yabo, na bale batu yabo bamoya balikuwa naisha kuya, bamoya bako munjia.
Kusema balifanya ma réservation ya mabillet ya maavion ya mahotele na bile vyote, beko na kuya juu ya kutanana naye, balisha kufanya madisposition yote, baliprépare madocuments kama vya kusema madiscours iwe juu bakuye kuongea na huyo mutu. Na aba bawili hapa nyuma balipasha kia na vol moya pamoya, balipasha kia ensemble lundi busiku njo bangefika pour que mardi banakutanana na Kabila. Mais chose choquante, busiku ya leo tunasikia batu ya Kabila banasema Kabila hatakuwa na wakati ya kuona babatu paske iko surchargé. Ana hiyo wakati, iko surchargé na nini? Pendant que wakati unasema ndafanya visite, mtu ashakwambia tutafanya visite, unampa rendez-vous, ile rendez-vous quand même il faut kuiheshimia. Na selon ile éducation ya kwetu, tuko ba africain de toutes les façons, ukuwe na franga ama hapana, ukuwe mkubwa ama hapana, mais tuko vile vile na ile wanataka conscience professionnelle, conscience morale yako uko nayo yenye hauwezi kutosha batu inje na batu bakuye na bapane marendez-vous ya bongo yenye nayo hauta respecte, soit disant que uko occupé. Mais il faut kuwa na priorité, na parce que ni batu bakubwa, Kabila alipasha kuwapatia priorité. Mais Kabila prouve à suffisance kama hiyo priorité habana hayo, hawezi kubapa hayo na hawezi kubapatia pour une seule cause, parce que anayua message banaleta ni message pour le Congolais. Congolais iko na lazima ya maisha, Congolais il faut bamwache, Congolais il fallait bamutie akwe libre aishi maisha yake sawa. Kabila anaogopa na kuwaza kama watu wakikuya ni yeye ndio watakia kupatia message, na message watakuya kumupa itakuwa ya kuharibisha mpango yake ya trucage ya mavote, message za vita ziko natayarisha, message za kukatala kutoka kukiti, message za kukatala kufata sheria gisi napashwa kuwa na ile yote. Donc anaanza ona sipendi sikia tena vya mutu. Ile banasemaka nyoka yenye tenda kufa haitafutie njia kwenye mayani iko, inaenda pita katikati ya miguu ya batu, na bale batu ndio bataiona, batalalamika nyoka na itapigwa mpaka na kufa. Voilà babatu bawili bakubwa balikuwa nakuya kusaidia kuongoza na kumupatia même chance. Ndasema Kabila, okay, injo moyen possibilité tu négocier, labda tukuangalilie njia gani unaweza toka mwe amani, labda tukuangalilie moyen gani unaweza kusikilizana na benzako afin que inchi iendelee mbele, bakongole batoke mwa misère, souffrance beko naona kila siku juu yako individu moya. 80 millions de gens ikufe iteseke juu yako we mtu moya. Et voilà, une fois de plus, siri ya mutungi kujua ingata. Na bale benye kuyua hiyo siri haiko bambali, biko pale. Na hii mambo yote banafanya, kukatala kuona Antonio, kukatala kuona Niki, kukatala kuona Musa, kukatala kuona Lorenzo, hii yote mamanœuvre yote tunaya ni juu ya nini? Sababu ni moya tu, kukwe déstabilisation mpaka wakati mandat yake ya tatu anaiconfirme, na ile italeta shida. Usingoye utakia vuna maharagi pandake ulipandaka kalanga. Usingoye utavuna maorange pandake muti ulipanda ni ya embe. Donc voilà, kwa ufupi ni hiyo ndio nilikuwa nataka kuwapatia. Nasema pole tena sana kwa hiyo problème technique yenye tunapata na live streaming ya YouTube, kwa maana hiyo ilikatika ngambo mwa batu wanaiona, ngambo ingine batu habakuiona, ngambo mwa sauti natoka, ngambo ingine hakuna sauti, na bengine wananiambia fasi ingine nilikuwa naonekana siseme, bengine wanasema nilianza déjà kusema. Kwa hivyo tunasema pole, tutajaribu kuifixe na kuangalia kwa wakati ujao tutawaletea ili yenye iko sawa. Pole tena, pole tena, pole tena. Aksanti kwa kutusikiliza kwa usiku wa leo na ama mchana ya leo, ina dépendre na kwenye huko. Na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba ujiabonner. Kama ni mara yako ya kwanza, tunakuomba vile vile cliquer hiyo cloche hapa chini, hiyo kengele, afin que uko unatupata dès que tunaingia ligne. Aksanti, Mungu awabariki na alamsiki.